Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim amesema tatizo la rushwa na ufisadi linaweza kutoweka ama kupungua iwapo sheria ya maadili ya utumishi wa umma itazingatiwa. Tujiunge na mwandishi wetu.
Akitoa hotuba ya ufunguzi wa mafunzo juu ya mwongozo wa maadili ya viongozi wa umma na utekelezaji wa ahadi ya uadilifu kwa mawaziri na manaibu waziri katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema mafanikio ya mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi yatafikiwa iwapo tu kutawekwa vipaumbele mahususi katika kushughulikia tatizo hilo.
Pale ambako itajitokeza mtumishi wa umma kufanya jambo kinyume na maadili ya utumishi wa umma. Ni kweli kwamba wananchi wanachukia sana rushwa na ufisadi na wamechoshwa na vitendo hivyo. Hawakufurahishwa kabisa na vitendo hivi vya rushwa na wala hawawezi kufurahishwa na vitendo hivi vya rushwa na ufisadi ambavyo vinaweza kuwa vinajitokeza wakati wote. Vitendo ambavyo vinawanyima haki zao na kuitia hasara serikali ya mamilioni ya fedha ambazo zingeweza kutumika kwa ajili ya kutekeleza miradi na maendeleo kwa ajili yao.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Mheshimiwa Angela Kairuki amesema Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora pamoja na Tume ya Maadili imejipanga kikamilifu katika kutekeleza sheria ya maadili na kuhakikisha kwamba utendaji wa kazi serikalini unazingatia misingi ya utawala bora.
Tutaendelea kujenga mifumo mizuri ya usimamizi wa uadilifu, uwazi, uaminifu pamoja na misingi mbalimbali saba kama mnavyofahamu ya maadili, lakini vile vile kwa kuzingatia mapambano dhidi ya rushwa.
Naye kamishna wa maadili jaji mstaafu Salome Suzette Kaganda amesema sekretarieti imepewa mamlaka ya kuelimisha, kuanzisha na kufanya uchunguzi juu ya ukiukwaji wa maadili ya umma, ambapo pia alimweleza waziri mkuu kuwa baadhi ya mawaziri na manaibu waziri hawajajaza fomu ya maadili kuainisha rasilimali, maslahi na madeni walionayo, ikiwa ni sehemu ya mwongozo na hatua ya kujenga na kulinda imani kwa wananchi juu yao na kwa serikali.
Kwa awamu hii ya tano sisi wote tunajua na tumewitness Mheshimiwa Rais alivyoumia kuona maadili na nchi yetu ilivyodidimia kukiuka utaratibu na utendaji kazi zetu. Amewaamini kwamba mtamsaidia katika kurudisha ile heshima ya nchi, na hiyo itafanyika tu nyinyi mkiwa viongozi katika utendaji wenu kwa kuzingatia hayo maadili ya viongozi, na wale mnaowaongoza watakuwa wanaiga mfano kutoka kwenu. Kwa hiyo mtakuwa mmemrahisishia kazi Mheshimiwa Rais.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.